Utakapoiona asubuhi, usiwe na yakini kwamba utaiona mchana, na utakapoiona mchana, usiwe na yakini kwamba utaiona jioni, na utakapoiona jioni, usiwe na yakini kwamba utaiona usiku, na utakapoiona usiku, usiwe na uhakika kwamba utafika asubuhi. Almautu yati baghtatan, hakika ya mauti yanakuja ghafla ghafla. Wangapi kwani tulikuwa nao, lakini kwa sasa wameshaondoka, wameshaenda zao mbele za haki. Ulilala na ndugu yako na ukamwamsha asubuhi, hakuamka tena. Ulikuwa na mama yako ukamuacha ukaenda kisimani kuchota maji, uliporudi ukamkuta ameanguka na ameshaondoka. Ulikuwa na jamaa zako walisafiri na boti kuelekea mahala, lakini ghafla ukapokea taarifa kwamba boti imezama na watu wote wamekufa. Ulikuwa na mume wako alikuwaga kwa mapenzi yote anaenda kazini, lakini ghafla ikaja taarifa kwamba amepata ajali barabarani na amefariki dunia. Iweje leo binadamu unajiachia bila kuzingatia kwamba ipo siku utakufa, na mauti yanakuja hayana taarifa, yanakuja ghafla ghafla. Umejiandaa vipi na kufa? Hakika mauti, kila kilichoumbwa, kila kenye uhai ni lazima kitaonja mauti. Je, mimi na wewe tumeshajiandaa hapa tulipo yakitufika mauti, wapi tunaelekea, wapi tutafikia na wapi tutaenda kukaa makazi ya milele? Je, unatafakari hili kwa siku? Unayakumbuka mauti mara ngapi? Kwani hupati mazingatio wewe? Kama ilikuwa na mama yako, ulikuwa na baba yako, ulikuwa na shangazi yako, ulikuwa na mke wako mzuri unayempenda, ulikuwa na mume wako mzuri unayempenda, ulikuwa na watoto wako ambao unatamani uwaone kila wakati, ulikuwa na ndugu zako na marafiki zako, lakini wote huwaoni tena, wameshaondoka katika mgongo wa ardhi. Mimi na wewe unadhani tuliopo hai hadi leo ni wajanja sana, na waliolala makaburini kwamba sio wajanja na wapumbavu? Je, hujui kwamba ipo siku utakufa? Hujui kwamba ni siku ambayo utafika, haicheleweshwi dakika, haicheleweshi sekunde, haipitishwi siku. Lazima ikifika siku yako iliyoandikiwa, ni lazima utaondoka katika mgongo huu wa ardhi na utaelekea katika tumbo la ardhi. Je, mwanadamu umejifikiria mara ngapi? Umekumbuka mara ngapi mauti? Hivi unasubiri mpaka yakufike ndipo utakapoyakumbuka, ama unafikiri kwamba yakija mauti utaletewa taarifa? Zingatia, chukua hatua leo, jenga dini yako, jenga akhera yako, bila kusahau dunia yako. Wallahu a'lam wa billahi tawfik. Utakapoiona asubuhi, usiwe na yakini kwamba